Mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Ndugu Kailima Ramadhan, Agosti 8, 2025 ametoa taarifa kwa umma kuhusu ratiba ya utoaji fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Taarifa kwa umma kuhusu ratiba ya kutoa fomu za uteuzi wa wagombea kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, mnamo tarehe 26 Julai 2025, kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 41 ibara ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa pamoja na kifungu cha 41 kifungu cha kwanza na kifungu cha 49 kifungu cha kwanza vya sheria ya uchaguzi wa rais na madiwani namba 1 mwaka 2024, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilitangaza ratiba ya uchaguzi mkuu wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani kwa Tanzania bara kwa mwaka 2025. Ratiba hiyo ilionyesha tarehe ya utoaji wa fomu za wagombea kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wagombea wa nafasi ya ubunge na udiwani. Ndugu wananchi, kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi iliyotangazwa na kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 34 kifungu cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais na madiwani namba 1 ya 2024, kikiwa pamoja na kanuni namba 20 kanuni ndogo ya kwanza na kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuanzia kesho tarehe 9 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Agosti 2025 itaanza kutoa fomu za uteuzi wa wagombea kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zoezi hilo la utoaji wa fomu litafanyika kwenye ofisi za tume jijini Dodoma. Ndugu wananchi, hadi leo tarehe 8 Agosti 2025 tumepokea barua kutoka vyama vya siasa 14 vikiainisha tarehe na muda ambao wanachama wa vyama vyao waliowapendekeza kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watafika ofisi za Tume Huru ya Uchaguzi zilizopo eneo la Njedengwa jijini Dodoma kwa ajili ya kuchukua fomu. Vyama hivyo ni: mosi, Chama cha Mapinduzi CCM; pili, National Reconstruction Alliance NRA; tatu, Alliance for African Farmers Party AFP; nne, Chama cha Makini; tano, The National League for Democracy NLD; sita, United People's Democratic Party UPDP; saba, African Democratic Alliance Party ADA-TADEA; nane, Union Multiparty Democracy UMD na tisa, Tanzania Labour Party TLP. Vyama vingine ni 10, Chama cha Kijamii CCK; 11, Chama cha Ukombozi wa Umma cha Umma; 12, Alliance for Democratic Change ADC; 13, Democratic Party DP na 14, National Convention for Construction and Reform NCCR Mageuzi. Ndugu wananchi, hivyo kutokana na orodha hiyo ya vyama 14 vilivyowasilisha taarifa za wanachama wao waliowapendekeza kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, ifuatayo ni ratiba ya utoaji wa fomu za uteuzi kuanzia kesho tarehe 9 Agosti 2025. Tarehe 9 Agosti 2025 vyama vitatu vitafika kwa ajili ya waliowapendekeza kuchukua fomu za kugombea kiti cha rais na makamu wa rais. Vyama hivyo ni Chama cha Mapinduzi CCM kitafika saa 5 kamili asubuhi, kitafuatiwa na chama cha National Reconstruction Alliance NRA kitafika saa 8 kamili adhuhuri, na siku hiyo ya kesho utamalizia na chama cha Alliance for African Farmers Party AFP kitafika saa 10 kamili alasiri. Siku ya tarehe 10 Agosti 2025 kutakuwa na vyama vitatu. Vyama hivyo ni chama cha Makini kitafika saa 3 kamili asubuhi, kitafuatiwa na chama cha The National League for Democracy NLD kitafika saa 6 kamili adhuhuri, na siku ya tarehe 10 itamalizia na chama cha United People Democratic Party UPDP kitafika saa 9 kamili alasiri. Siku ya tarehe 11 kutakuwa na vyama vitatu tena. Vyama hivyo ni African Democratic Alliance Party ADA-TADEA kitafika saa 3 kamili asubuhi. Siku hiyo itafika chama cha Union for Multi-Party Democracy UMD kitafika saa 6 kamili adhuhuri, na siku ya tarehe 11 itamalizia na chama cha Tanzania Labour Party TLP kitafika saa 9 kamili alasiri. Siku ya tarehe 12 Agosti 2025 kutakuwa na vyama vingine vitatu vitafika kuchukua fomu kwa waliopendekeza kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais. Vyama hivyo ni chama cha kijamii CCK kitafika saa 3 kamili asubuhi, kitafuata na chama cha ukombozi wa umma cha umma kitafika saa 6 kamili adhuhuri, na siku hiyo itamalizia na chama cha Alliance for Democratic Change ADC kitafika saa 9 kamili alasiri.
Siku ya tarehe 13 hadi sasa tuna chama kimoja kitafika siku ya tarehe 13 Agosti, chama hicho ni Democratic Party DP, kitafika saa 3 kamili asubuhi. Na tarehe 15 Agosti 2025 tuna chama kimoja kingine kinachoitwa National Convention for Construction and Reform NCCR Mageuzi, kitafika saa 6:30 adhuhuri. Ndugu wananchi, tumeviandikia barua vyama vya siasa husika kuvijulisha kuhusu ratiba hiyo ya utoaji wa fomu za uteuzi. Aidha, ni muhimu tukumbuke kuwa ratiba hii inahusu vyama 14 pekee ambavyo hadi sasa vimewasilisha taarifa kufikia leo tarehe 8 Agosti 2025. Hivyo, iwapo vyama vingine vitajitokeza, tutaandaa ratiba na taarifa na kujulisha moja kwa moja. Ndugu wananchi, tunavipongeza vyama vyote vya siasa kwa kuendelea kufanya maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Aidha, kwa upande wa tume tutazingatia katiba, sheria na kanuni wakati wote wa mchakato wa uchaguzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura.
Ni mkurugenzi wa uchaguzi ndugu Kailima Ramadhan akitoa taarifa kwa umma Agosti 8, 2025 kuhusu ratiba ya utoaji fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.